Taarifa ya kwanza hii leo, mpenzi mtazamaji, ni kwamba kwa mara nyingine tena serikali imetoa onyo kali kwa wakuu wa shule kote nchini kutowafukuza wanafunzi kwa ajili ya karo au kuwataka wazazi kulipa karo kwa madai kuwa serikali haijazipa shule pesa za kuendesha shughuli za masomo. Rais William Ruto akizungumza eneo la Timau katika kaunti ya Meru, kwenye siku ya kwanza ya ziara yake eneo hilo, amesema serikali imetoa jumla ya shilingi bilioni 62 ili kufadhili masomo ya shule ya msingi, shule ya sekondari ya msingi, shule za upili, taasisi za TVETs na kadhalika katika vyuo vikuu kwa ajili ya kufadhili masomo humu nchini. Kwenye ziara yake, Ruto aliguzia baadhi anayofanya kama serikali ili kuboresha utendakazi wa taifa. Taarifa ya kwanza ambayo basi atufungulia jamvi la Dira Hope TV, Alice Diana akiwa na ripoti yake.
Rais William Ruto amesisitiza kuwa elimu ya kila mtoto humu nchini ni ya maana na hakuna mtoto ambaye anapaswa kuachwa nyuma kimasomo. Akizungumza eneo la Timau, kaunti ya Meru, kwenye siku ya kwanza ya ziara yake eneo hilo, Rais Ruto alisema kuwa serikali imeongeza pesa ya kusomesha wanafunzi kwa shilingi bilioni 127, huku akiwaonya wakuu wa shule dhidi ya kuwataka wazazi kulipa karo kwa madai kuwa serikali imechelewa kutoa pesa za kuendesha shughuli za masomo.
Tumeongeza pesa ya kusomesha watoto wetu kwa shilingi bilioni 127 mpya, because education of our children is important and we don't want any child to be left behind. Mimi nataka nirudie nikiwa hapa Timau, kwa sababu kuna wasimamizi wengine wa shule wanauliza wazazi ati oh, pesa ya serikali ya JSS imechelewa, wewe lipa fees. Mimi nataka niwatangazie kama serikali ya Kenya tumetoa pesa kwa mwezi huu peke yake, mwezi wa Januari tumetoa bilioni 62 ya kusomesha watoto wetu. Pesa ya primary, pesa ya secondary, pesa ya JSS, pesa ya TVET. Sisi kama serikali ya Kenya tumetoa hiyo pesa. Hakuna mzazi ataulizwa pesa shuleni, atatoa pesa fulani ati kwa sababu serikali.
Ruto aliwaeleza wakazi wa Timau kuwa serikali imeweka pesa nyingi katika sekta ya elimu ili kila mtoto apate fursa ya kusoma.
For no education official is allowed to demand any money that is not legitimate from parents. Kwa hivyo mimi nataka tuelewane hivyo. Nyinyi watu wa Timau, tutasomesha watoto? Si tunataka kila mtoto asome? Ama mnasemaje? Na ndio tumeweka pesa nyingi kwa masomo ya watoto wetu.
Wakati huo huo, rais alisisitiza kuwa miradi ya serikali kama vile ujenzi wa nyumba za bei nafuu ndio itatengeneza nafasi za ajira kwa vijana na kuwashutumu wale wanaopinga miradi hiyo.
Mpango yetu hii housing itatupatia ajira. Hiyo program ya digital jobs itatupatia ajira. Export of labor itatupatia ajira. Mimi nauliza hawa, na hawataki ati nifanye hiyo kazi, wameenda kotini ati wanataka kuzuia hii housing, wanataka kuzuia digital jobs, wanataka kuzuia export of labor. Mimi nikawauliza, kwani nyinyi mko na mpango gani kwa hawa vijana? Kwa sababu lazima tupange ajira ya hawa vijana. Unasikia waliniambia nini? Ati wamepanga maandamano. Sasa nikuulize wewe mtu ya Timau, maandamano ni kazi mtu anaweza kwenda kufanya? Ati uache kazi ya housing uende ufanye maandamano?
Ruto anatarajiwa kukamilisha ziara yake katika kaunti hiyo ya Meru siku ya Jumamosi. Alice Diana, Dira ya Hope TV.